Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah الغني عما سواه المفتقر إليه كل ما عداه، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه ومصطفاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وبالله اختتمت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha katika mji huu unaoitwa Kibesa. Mimi binafsi ndo mara yangu ya kwanza kufika katika mji huu, japokuwa na miaka mingi naishi Dar es Salaam. Baba yangu alinileta Dar es Salaam miaka 40 iliyopita. Walillahi alhamd. Lakini huu mji inavyoonyesha utakuwa mji mkubwa baadaye. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuhamasisha juu ya jambo tukufu la dini ya Uislamu kama khutba ilivyoeleza. Mimi nitakuwa siendi mbali nayo khutba. Khutba yetu ilikuwa nzuri sana, ilikuwa inazungumzia akhlaq, tabia nzuri nzuri, tabia njema. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aktharu ma yudkhilu an-nasa al-janna taqwa Allahi wa husnul khuluq, wa aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar alfamu wal-farj. Zaidi vitakavyowafanya watu waingie peponi siku ya Kiyama ni taqwa Allah, kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa husnul khuluq, na kujipamba kwa tabia njema. Wa aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nar, na zaidi vitakavyowafanya watu waingie motoni siku ya Kiyama alfamu walfarj, ni vinywa vyao na tupu zao, yani aklu lharam walfawahisha, ay azina, kula riziki ya haramu pamoja na kufanya uchafu, yani zina. Watukufu wa Islam, tabia njema ni muhimu sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni sahibu tazkia, ni mtu mwenye malezi mema, kama tulivyosikia khutba, alikuwa mwenye malezi mema. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Wayuzakihim atazkia, anawalea kwa malezi mazuri maswahaba, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalea maswahaba kwa malezi mazuri.
Anawafundisha tabia njema. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafundisha Qur'ani na sunna zake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, hali ya kuwa wakati uliopita kabla ya Mtume Muhammad walikuwa katika upotevu wa waziwazi kabisa. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laiti kama tungalimfuata kwa uhakika kabisa, yani tungefuata mafunzo yake Mtume, sisi duniani tungekuwa waheshimiwa na siku ya Kiyama tungeingia katika Jannatul Firdaus. Lakini bahati mbaya hatujitambui na wala hatumtambui Mtume Muhammad. Mufti wa Tanzania, mufti wa sasa, ana msemo wake mmoja, msemo mzuri sana. Anasema, jitambue, badilika, acha mazoea. Yani wewe Muislamu unatakiwa ujitambue, kisha ubadilike, kisha uache mazoea, ndio utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwetu sisi ni mwalimu. Kwa hadithi kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama bu'ithtu muallima, hakika mimi nimepelekwa kwa watu ni mwalimu. Mtume ni mwalimu, mwalimu wa akhlaq, anatufundisha tabia njema. Hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, mimi binafsi huwa nawaita ndugu zetu wa damu. Hawa ndugu zetu wa damu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongea nao kwa lugha tamu, lugha laini, wakawa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mwenye kuwashambulia. Nampongeza sana swahibi yangu aliyosoma khutba. Khutba yake ni nzuri sana na ni muwafaka kwa huu mji ambao sisi tumefika. Ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie ziko sita. Idha laqitahu fasallim alayhi, haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, ukikutana naye Muislamu mwenzio umtolee salamu. Hii ndo haki ya kwanza ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Tukionana lazima tusalimiane, tuamkiane kwa maamkizi mema ya Kiislamu. Idha laqitahu fasallim alayhi. Na haki ya pili ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, idha daaka faajibhu, akikuita umwitike. Muislamu mwenzio akikuita umwitike. Kakuita kwa sauti, kakuita kwa maandishi, kakuita kwa ishara. Akikuita Muislamu mwenzio kwa wito wa aina yoyote, unatakiwa umwitike. Wa idha stansahaka fansah lahu, anapokuonya uonyeke. Hii ni haki ya tatu ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Anapokuonya uonyeke, yani anapokukataza mabaya ukatazike, akikuamrisha mema uamrishike. Na haki ya nne, wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu, akipiga chafya akamshukuru Mwenyezi Mungu, muombee huruma za Mungu. Yani mtu akipiga chafya anatakiwa aseme alhamdulillah, na wewe unatakiwa umwambie yarhamukallah, Mwenyezi Mungu akurehemu, akuhurumie.
Na akishasikia umemwambia hivyo, umemwombea dua hiyo, na yeye akwambie ghafara Allahu laka wa salaha balak, au ghafara Allahu lakum wa salaha balakum, Mwenyezi Mungu akusameheni na nyinyi akutengenezeni mambo yenu. Yaani Uislamu ni kuhurumiana na kuombeana kheri. Haki ya tano ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, wa idha marida fa'udhu, anapougua ukamkague. Yani akiugua, akiumwa Muislamu mwenzio umtembelee, ukamkague, umjulie hali. Na haki ya sita ya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, wa idha mata fatba'ahu, akifa umsindikize, yani ukamzike. Ai fatba' janazatahu, yani ulifuate lile jeneza lake, umpeleke katika maskani yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu atujalie tuzifate hizi haki na kuzitekeleza, haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzie. Ndugu zangu, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yakraha wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Sikiliza maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'an kwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi ya mtu, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Anasema thalathu, kuna mambo matatu. Man kunna fihi, mtu akiwa nayo mambo matatu hayo, wajada bihinna halawata al-iman, atapata ladha au tamu ya imani. Ule utamu wa imani ataupata kwa mambo haya matatu. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi, kwanza awe amempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake kabla ya mtu mwingine yoyote. Mimma siwahuma, umpende Mungu kwanza na mtume kabla ya mwingine yoyote. Utaonja utamu wa imani, ladha ya imani utaonja ukimpenda Mungu awe ndo first class, ndo wa kwanza kabla ya yeyote, alafu wa pili awe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tumpende Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyetufanya tuwepo katika ulimwengu, na tunatakiwa tumpende mtume kwa sababu mtume ndio mwalimu wetu alotujulisha ni nani Mwenyezi Mungu. Innama bu'ithtu muallima, na mwenyewe akatangaza kwamba yeye kaletwa hapa ni mwalimu. Watukufu wa Islam, ni kama vile mnavyoona Mchina au Mzungu au Mjapani akatengeneza moving camera au akatengeneza microphone, akikuuzia anakupa na kitabu kidogo dogo kinaitwa katalogi, anakufundisha namna ya kutumia kile chombo. Ukitaka kidumu ufate masharti haya na haya, ukitaka kiharibike haraka basi usifuate masharti haya na haya. Basi na Mwenyezi Mungu baada ya kutuleta katika ulimwengu alituletea katalogi za maisha, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Akatuletea na walimu wa kutufundisha hizo katalogi. Nabiyullahi Daud, Nabiyullahi Musa, Nabiyullahi Isa, pamoja na bwana mkubwa kabisa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hawa ni walimu wamekuja kutufundisha katalogi za maisha. Tukitaka tuishi kwa salama tufate masharti haya na haya, na tukitaka tuharibikiwe basi tuwe wabishi, tusifuate mafunzo waliotuachia mabwana hawa. Huu ni mfano hai. Kwa hivyo Bwana Mtume anasema umpende Mwenyezi Mungu na mtume wake kabla ya mwingine yoyote, utaonja ladha ya imani.
Pili, umpende mtu mwingine yoyote, usimpendee jambo jingine lolote isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Yani wa an yuhibba almar'a, mtu yoyote, sio lazima awe Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, maadamu hajakuchokoza kwenye dini yako, maadamu hajavunjia heshima dini yako, hata asiyekuwa Muislamu unatakiwa uishi naye vizuri tu na umpende kama binadamu mwenzio, kwa sababu ni ndugu zetu wa damu hawa. Baba yao Adam na sisi baba yetu Adam, mama yao Hawa na sisi mama yetu Hawa. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ampende mtu mwingine yoyote, asimpende kitu kingine. Yani usimpende mtu kwa sababu ana duka atakukopesha sukari, au usimpende mtu kwa sababu ana kosta atakupa lifti. Usimpendee mtu kwa jambo lolote isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Jambo la mwisho akasema wa an yakraha an yauda fil kufri, aone chuki kurudi kwenye ukafiri. Sio lazima ukafiri tu, hata maasi. Baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amekushamtoa kule katika mambo yale mabaya. Yani uchukie wewe kurudia katika mambo mabaya, kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama anavyochukia yeye kushikwa kutupwa motoni. Basi uyachukie mabaya ambayo Mungu kakutoa huko katika hayo, kama unavyochukia kushikwa wewe kutiwa motoni. Ukishaamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, urudi kikweli kweli, basi Mwenyezi Mungu atakupokea vizuri na utapata radhi zake. Mwenyezi Mungu atujalie tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Islamu, huku kuna umuhimu wa kurudi tena, yani kuja kufanya muhadhara wa wazi, wakusanyike Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwafikishie uzuri wa Uislamu. Huenda Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akajalia hata wasiokuwa Waislamu na wao wakahamasika wakaingia katika Uislamu. Hii ndo kazi iliyobakia ya kuifanya, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si siku nyingi litatekelezeka hilo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na jambo jingine ni washukuru tu wale ndugu zetu waliohamasisha mpaka sisi kufika huku. Nawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu awazidishie malipo, kwa sababu si jambo dogo. Kisha watukufu wa Islamu, jambo la mwisho, kuna umuhimu mkubwa sana, tunarudi katika maudhui. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwalea vijana wetu katika malezi ya Kiislamu, kwa sababu mtu akiwa mdogo ubongo wake unakamata vizuri mambo kuliko akishakuwa na majukumu. Tuwafundishe sana watoto wetu waijue dini ya Kiislamu vizuri, wamjue Bwana Mtume Muhammad, wamjue ni nani Mwenyezi Mungu. Leo unaona hakuna tofauti baina ya vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu kwa tabia. Unaona mtoto wa Kiislamu wa kike anavaa suruali, unaona mtoto wa Kiislamu wa kiume anatoboa masikio, anavaa herini, anatoboa pua, anaweka kipini. Siku hizi wanaweka mpaka vipini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anavaa cheni, Ile zamani tukiita mikufu, anavaa mtoto wa kiume wa Kiislamu, anavaa mkufu Sheikh, cheni ile. Yale ni mapambo ya kike, si mapambo ya kiume yale. Na Mtume anasema laana Allahu almutashabbihina birrijali minan nisa, Mwenyezi Mungu amewalaani wale wanaojifananisha na wanawake katika wanaume. Yani wanaume wanaojifananisha na wanawake, Mwenyezi Mungu amewalaani. Na ukisikia mtu mal'un, yakunu ba'idan an rahmati rabbih, anakuwa kawekwa mbali na huruma za Mola wake, ndo mal'uni huyo. Yani ukisikia fulani kalaaniwa, manake kawekwa mbali na huruma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atulinde na balaa hilo. Kwa hivyo, na akaeleza Mtume pia, walaana Allahu almutashabbihat minan nisai birrijal, amewalani Mwenyezi Mungu wanawake wanaojifananisha na wanaume. Haya yote yanatokana na tarbia, yanatokana na malezi. Tunatakiwa tuwalee watoto wetu katika malezi aliyoyaacha Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana Qur'ani ikatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuja nayo mtume kwenu nyinyi yachukueni ya ile mafunzo yake, na alokukatazeni yaacheni mara moja, ndio mtapata radhi za Mwenyezi Mungu. Tunatakiwa tumfuate mtume, mafunzo yake tu yaige, ndio tutaishi vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera itakuwa salama. Lakini leo watoto wetu wameharibika kabisa, na sababu ya kuharibika ni sisi wenyewe. Alafu mtu anaanza kulalamika, watoto wamepinda, watoto siku hizi wamepinda. Umeanza kupinda wewe mzazi mtu. Toka anapata akili anakukuta wewe mzazi mtu huswali swala tano, umevaa kibukta chako, umekaa sitting room naangalia TV, na mama naye kavaa miniskirt, mnaangalia TV, watoto mpaka wanapata akili wanakukuteni katika maisha ya namna hiyo. Halafu unakuja kumlazimisha avae jilbabu, atakuelewa? Hawezi kukuelewa, atakuona wewe ni msaliti. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu mapema katika mafunzo haya alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu jambo la mwisho nilikuwa napenda tu watu waelewe kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu kakiweka katika nafasi yake. Madini ya dhahabu ni special kwa ajili ya kina mama, na madini ya fedha ni special kwa ajili ya kina baba. Madini ya dhahabu kazi yake ni kulainisha viungo, Sheikh. Kwa hiyo mtu mwanaume akivaa dhahabu atakuwa laini laini, Sheikh. Hata akitoa salamu, assalamu alaikum, kwa sababu kazi yake madini ya dhahabu ndo hiyo. Na madini ya fedha mwanamke akivaa atakuwa mgumu mgumu. Wewe ukirudi kutoka kazini atakwambia mume wangu assalamu alaikum, habari za kazini huko. Sasa mwanamke ndo anakuwa hivyo. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake, ndugu zangu. Haya yote huwezi kuyapata mpaka kupitia katika vitabu na kupitia katika mafunzo alotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katufundisha mpaka kuhusu watoto wetu, anasema muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakishafika miaka 7 tu. Wafarriqu bainahum min almadaji', na muwatenganishe sehemu za kulala. Watoto wa kike walale sehemu yao na watoto wa kiume sehemu yao. Idha balaghu 10 sanawati, wanapofikisha miaka 10. Kafundisha kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muru auladakum bisalati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali wakifikisha miaka 7. Wafarriqu bainahum min almadaji', na muwatenganishe Kati yao sehemu za kulala, idha balaghu 10 sanawati, wanapofikisha miaka 10. Maana shaitani anawafatafata watoto kuanzia miaka 10, watoto wa kiume. Alafu anaanza kuwauliza, ina maana jinsia hiyo umepewa wewe kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo tu? Shaitani anamwambia mtoto namna hii. Yaani yule mtoto anashawishiwa na shaitani ajiulize hivyo, mbona wewe na dada yako hamko sawa sawa kimaumbile? Iko na kazi nyingine. Inna lillahi wafarriqu bainahum min almadaji idha balaghu 10 sanawat. Ndio Mtume aliliona hilo akasema muwatenganishe watoto wa kike na wa kiume sehemu za kulala wakishafikisha miaka 10. Inshallah, kwa hayo machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man 'adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha 'ilmina, wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna. Allahumma a'tina imanan kamila wa amanan daima wa aqlan tamma wa ilman nafi'a wa amalan saliha wa khuluqan hasana wa rizqan wasi'a, wa a'tina 'izza wa sihha wa furha wa raha wa quwwatan li'ibadatik, wa a'tina ma'rifataka ya Allah ya Rahman ya Rahim. Allahumma yassir lana umurana ma'a ar-rahati liqulubina wa abdanina was-salama wal-afiya fi dinina wa dunyana, wa kullana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa malina, watmis ala wujuhi a'daina wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'una al-mudhiya wala al-maji'a ilayna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana